Wanaume hawapatani na harufu mbaya. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, unatako limefika kule, ila hapa huyu Irene sio msafi, hawezi kushiriki hicho chakula. Mwanangu Irene, wewe ni mtoto wangu. Kwa mwili tunatakiwa kuoga, tunatakiwa kunyoa vizuri, huku kwa pani. Na Irene mwenyewe sio ili umbo lako hili. Irene yuko hapa. Hapa ndio Irene mwenyewe. Huyu Irene anatakiwa umsafishe awe msafi muda wote ili afae kwa kuliwa muda wote. Bwana asifiwe. Nadhani unanisikia mwanangu. Kwa hili bodi hili langu hili la mama Irene, sio mama Irene. Niko hapa nyumbani, si ulikuwa unakula, unalala, unavaa, lakini umeamua kwenda kwa mume wako. Kwa hiyo kule kwa mume wako yeye ndiye atakuwa mtawala huu mwili wako wa Irene. Kwa hiyo kumsafisha vizuri Irene muda wote awe msafi ili afae kwa matumizi, ili aliwe muda wote. Muda wote anapotaka chakula chake Michael apewe kwa wakati na kikiwa kisafi kinavutia. Usipokuwa msafi mwanangu, kukaa kunatoa harufu, hata jisikia kula kile chakula, hata yani appetite itakata. Hamu ya kukula tena itaisha, maana atakutana na mambo ambayo sio mazuri. Kwa hivyo nasisitiza uwe msafi, uoge muda wote, wakati wote oga. Ukishamaliza yale mambo yetu, safisha vizuri ili akitaka tena amle Irene akiwa msafi. Ukimaliza lile tendo, oga vizuri tena ili akitaka tena na tena. Mwili usinuke jasho, uwe msafi muda wote. Sio lazima useme kwa sababu sina uwezo wa kununua tushua cha kupaka paka nisinuke jasho. Hapana. Usafi tu, ukioga vizuri mwili unavutia, unakuwa vizuri. Hata baba anapohitaji kula, yaani akitaka kukubusu popote asijisikie kero, yaani ajisikie amani kabisa, kwa sababu umeoga, uko msafi mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi safisha hata unapofanya usafi wa huku, na baba naye msafishe mazingira ya huku awe safi. Hakikisha kwa pani baba uko safi na wewe uko safi. Mnapoingia kwenye ile ibada wote mko safi, mazingira yenu yanavutia. Jioni baba akirudi naye aoge na wewe uoge. Kuoga mwanamke ni mara nyingi, kwa sababu sisi tumeumbwa vya ajabu na vya kutisha. Huu mwili wetu wa huku tunatakiwa kuoga mara kwa mara. Hata tunapoenda ku haja ndogo, jitahidi unakuwa na katishu ili angalau tunguo twetu twa ndani tule tusinuke kama mkojo jamani. Muda wote baba, saa nyingine hata mmetoka kazini hamjaoga, baba anahitaji kukula. Sasa kama ukuweka vizuri tumikojo tunanukanuka, haitakuwa vyema. Kwa hivyo tujitahidi hata tunapokuwa sehemu yoyote, tujitahidi na katishu na tumaji, mwili wetu wa huku uwe safi